Nimeona hapa Dar es Salaam.
Kabisa anavyosema Nicholas Musonye. Tuachane na soka, tucheze sasa mpira wa vikapu. Ni kwamba katika jitihada za kunasa na kukuza vipaji vya mpira wa vikapu nchini, mpango wa NBA kwa chipukizi kwa ushirikiano na shirika la maendeleo Ufaransa umeendelea na kuweka hema lao jijini Nairobi kwa kujenga viwanja na kuwapa nafasi chipukizi kati ya umri wa miaka 10 hadi 18. Kenya ni taifa la nne kushirikishwa katika mpango huu baada ya taifa la Morocco, Nigeria na Senegal.
Hence, starting the program this year, we are starting forth by creating a safe space for these kids. Of course, this is a new thing to them. Being professional is not the cup of tea in Kenya, so now we are trying to do the things the right way. We'll start by life skill classes, teaching them about basic knowledge about basketball, teaching them about how to work within the industry after you're done with high school. Then after, we are going to go into basketball skill development practicing within the schools before the league starts in February. From now, we are going to deal with Nairobi because we have a large population of athletes within Nairobi who want to develop themselves and become pro players. So that is where we are going to focus on right now.
Bila shaka ni dimba hilo la hasa kusaka vipaji vya mpira wa vikapu na bila shaka.